Taasisi ya Utafiti ya Ifakara Health Institute imesema tafiti zinazohusu ugonjwa wa TB kwa sasa lazima zijikite zaidi katika kutafuta namna ya kupima na kugundua vimelea vya ugonjwa huo kwa kugundua sampuli zaidi ya makohozi. Akizungumza na MCL Digital Novemba 22 mjini Bagamoyo, mtafiti wa magonjwa ya TB kutoka taasisi hiyo Dr. Frederick Haraka amesema ugunduzi wa kifua kikuu bado umekuwa na changamoto nyingi hasa kwa watoto, kwani ni vigumu kuona vimelea hivyo kwa upande wao.
Dawa kwa zaidi kuliko ambavyo kama treatment inakuwa ni muda mfupi. Na katika matibabu compliance ni kitu cha muhimu sana, kwa sababu unataka uwe na 100% compliance. Kwa hiyo unataka kutengeneza dawa ambazo zitarahisisha compliance pia kwa wagonjwa, lakini pia zitaweza kutibu na kifua kikuu sugu. Yeah. Research za kifua kikuu lazima zijikite katika kutafuta namna ya kupima na kugundua vimelea kwa kutumia sampuli zaidi ya makohozi, kwa sababu kwa watoto upatikanaji wa makohozi ni mgumu zaidi. Kwa hiyo ugunduzi wa kifua kikuu kwa watoto kwa sasa kwa sehemu kubwa hautegemei makohozi, lakini tunapozungumzia kifua kikuu tunataka tuwe tuna uwezo wa kusema kabisa kwamba tumeona wadudu au tuna uhakika 100% kwamba tumeona wadudu. Kwa hiyo tunataka tuboreshe hizi njia za ugunduzi ambazo zinafanywa sasa hivi ili twende kwenye direction ambayo tunaweza kuwa na hizi molecular test ambazo zinaweza zikapima tu mkojo zikasema, au zikapima choo au zikapima damu, sababu mtoto anapoenda kutibiwa magonjwa yote hivi ni vitu ambavyo ni rahisi kuvipata tofauti na makohozi, kwa sababu mtoto wa miaka 2 huwezi kumwambia kohoa, tema makohozi, sana sana atameza au atafanya hivi. Kwa hiyo inakuwa ngumu pia kupata.